Wafalme wengi, wewe mfalme kwako nani kwenye mziki huu ambao unaona tukimwita huyu ana deserve hii heshima?
Amna bwana, hayo si majina tu kaka. Hayo majina tu kama hayo, si ni nani, si nyani, paka, simba, ng'ombe, si nini. Majina tu hayo. Hamna mfalme wala nini kaka, watu wanafuata burudani tu bwana kaka, watu wanataka burudani. Alafu umeona Singeli watu wanapenda, watu wanataka bakola tu kaka huko Swahilini.
Sasa Dulla Makabila maanake sasa wewe una kipi cha kumwambia kwa sababu yeye ndo anajiita
Unaweza kaa.
Ah, wewe ni Dulla Makabila kasi ndio nakwambia ni wapo wengi.
ndo King of Singeli anasema.
Yaani umeona kama hivi Dulla sasa anajiita nani? Dulla ni nani? Mfalme. Dulla mfalme. Dulla mfalme king. Kuna wengine wanajiita ng'ombe bro. Kuna watu wanajiita kuna watu kina kifaru, unaelewa kuna sokwe, kuna chui.
Kwa sisi hata leo tukisema wewe ni mfalme wa Singeli unyama. Tukisema leo wewe ni mfalme wa Singeli ni unyama.
Tukisema bwana yeye balani.
Ah, mimi sio mfalme bwana. Mimi ila kwa watu wangu mimi ni mfalme. Kwa
Okay.
Kwa nini unaikataa wakati ni title ambayo watu wengi wanaigombania?
mashabiki zangu. Nini?
Wana wish waitwe hivyo.
Ah, mimi sio mfalme bwana.
Labda ili tumuite mfalme wa Singeli, vitu gani anapaswa kuwa, sifa zipi anapaswa kuwa nayo?
Sasa hapo sijajua kwa sababu bwana sio bwana mashabiki wenyewe hawatabiriki.
BALAA MC bana, tunakukumbusha pia Mshua acheza pesa bwana Noe, Mshua yupo of Bongo Flava. Na tunaona ni watu wa kwanza kabisa kufanya mziki huu ushine kwenye nchi yetu na mataifa mengine.
Yeah, of course.
That's why niliuliza kuhusu pia Singeli, hawa wafalme ambao sisi tuko nao au hao wanajiita wamefanya vitu gani ambavyo tunapaswa pengine kuendelea kuliaccept hilo jina la ufalme
Of course bro, kama mtu kama Alikiba kaka, sisi vitu vingi yani kuanzia mziki yetu yenyewe, sometimes maisha yetu tunaishi tunaishi kupitia kujifunza kupitia wao, yani kina Alikiba, kina Diamond, mablaza zetu, yani ndio hivyo tunaishi kupitia lifestyle yao. Yani sisi wenyewe tunaangalia blaza yule kafanya mziki gani, akafanya mziki, ngoja mimi napinduka kidogo tu, nabinjuka tu, nabinjuka upande wa pili na mwenyewe naimba. Napita hivi kidogo kama alivyopita blaza. Kwa hiyo ni hivyo, yani ni watu ambao hata akisema yeye ni king mfalme, ni watu ambao wanapaswa kupewa heshima yao. Kwa na hata Dulla kama yeye ni king, ni mfalme kwa watu wake kaka.
kwa watu wake. Basi hiyo imeeleweka bana. D Voice alivyosainiwa WCB Wasafi, watu wengi wakasema sasa Singeli bana ndo inaenda international.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu ya ukubwa wa lebo ya WCB, wanaifahamu namna ambavyo inatoa wasanii wake kwa ukubwa. Ninyi kama wadau wa muziki mnaona hiyo progress, mnaona hiyo hatua ya kusajiliwa D Voice kwenye lebo kubwa ya WCB Wasafi na maendeleo ya huu muziki wa Singeli kutoka kwenye lebo na msanii ambao walimsajili.
Mimi naona sawa tu bwana. Kama kwangu mimi chochote sawa tu. Mimi naona sawa kaka. Kwa sababu gani nakwambia hivyo unajua? Mimi cha kwanza bwana, unajua mimi D Voice mwanangu. D Voice mimi nimeanza kushare naye vitu ama kumeet naye hivi before hata yako Wasafi pale. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kwanza alivyopokelewa pale mimi mwenyewe nimefly, si unajua. Yaani nimefly, nimeona kwamba mwanangu katoka hatua fulani kapiga hatua fulani, kwa sababu yeye mwenyewe yule akishakuwa pale anaweza hata mimi mwenyewe kesho mimi nikahitaji kitu kutoka kitu pale pale nikapata kwa urahisi, kwa sababu yeye yuko pale, unaelewa. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo kaka, mimi naona sawa tu na anawakilisha vizuri tu, kwa sababu tunaona magoma anaachia chia na kina Zuchu na kina
Yeah.
Nigeria naenda.
na anafanya vizuri sometimes, ambapo hata sisi nyingine ambao tumebaki huku kwenye singeli huku ile hii singeli yetu namna gani vipi, hata tukiachia hatufiki anapofika Yesu, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ana prove, anawakilisha vizuri tu bro.
Nataka tuizungumzie muda kidogo, inaitwa 26 Kipaji.
Ndio.
Ndio eh?
Ndio.
Ni moja kati ya albamu ambayo ilifanya vizuri. Mimi nimekuwa nikisikiliza sana kwenye boda boda, bajaji na sehemu nyingine.
Kabisa. Kabisa.
Hii albamu imekuongezea nini kwenye career yako? Nataka nijue pia mchakato ulikuwa mgumu kiasi gani kuikamilisha.
Ile album bwana ni albamu ya 26 Kipaji unaizungumzia ile. Ile albamu ile bwana imeniongezea vitu vingi sana, kwa sababu unajua ile ndo albamu ambayo mimi nilikuwa najitahidi kubadilisha muziki wangu, kwa sababu mimi watu walikuwa wameshanizoea kwenye muziki fulani hivi ya vibe vibe makelele, yani muziki fulani humo. Yani japokuwa nimeanza na nakuja muziki fulani ambao unasikilizika una nini, ila watu mimi tayari walishaniweka huko, sababu mimi before ya kutoa nakuja mimi nilikuwa naimba ile muziki ya bakora mchaka mchaka, fimbo zile wenyewe wanaita. So ndio nilikuwa naimba hiyo muziki.
Kwa hiyo watu wakawa wameniweka katika yale mazingira. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana kubadilika kwa sababu kuna aina ya muziki nilikuwa natamani sana nifanye watu waisikie.
Yeah.
Sasa nikaona nitabadilika vipi, afu na watu mimi tayari walishanichukulia katika mazingira. Da, jamaa, kuna watu bro mimi wanajua huyu jamaa mbovu mbaya muuni, yani hapa anaweza kapita hata na simu zetu. So unaelewa tayari walishaniweka katika uhalisia huo. So kwa hiyo kuna vitu mimi nilikuwa nashindwa kuvifanya, yani hata mwenyewe naona da, naona noma.
Mm.
So hiyo album kama vile zimekuja kukusafisha hivi.
Naona tayari watu washanichukulia. Kwa hiyo lakini ile albamu mimi ninachokizungumzia ni kwamba hata umeona mimi miziki ya ukisikiliza ile 26 kipaji miziki ya mule bro. Hata miziki yangu ya nyuma mule huwezi ukaikuta mule. Mule kuna miziki ambayo yani mimi mpaka leo kuna watu ambao yani kuna watu mpaka leo mimi hata nimeacha hiyo nakuja walikuwa wanijua, wamekuja kunijua baada ya ile albamu
Yeah.
Mm.
na miziki ambayo nimeitengeneza mule.
Oh yeah.
Mm.
Sio umeona ninachokimaanisha? Na nilipata tabu vipi?
Yeah.
Kwa sababu ile miziki watu hawajanizoea mimi, sio njia zangu zile ambazo walinizoea. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwabadilishe ili waijue muziki. Wakishajua hata vile vitu mimi nilikuwa navifanya hawezi kushangaa, kwa sababu watu wajua huyu balaa tu, balaa kwanza mtu akubadilika, balaa mtu hivi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwatengenezea hayo mazoea, na isitoshe mimi kwa mfano labda nikuchukulia bro, watu wanaona kama hivi balaa muni muni, afu unakuja unaimba nyimbo si sawa, si umeamua tu unaona vipi huyu muni jana bana pua.
Mm.
So kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uvitengenezee mazingira, lakini si unaona mimi nilikuwa naimba nyimbo ya mapenzi, lakini mpaka huyo muuni mwenyewe anaimba
Mm.
Yeah, sure.
Mm.
na fresh tu.
Mm. Upo uhusiano gani kati ya wasanii wa muziki wa Singeli na jina ama vijana ambao tumekuwa tukiwa label kama wahuni?
Wahuni ama wahuni bwana, nilikuwa nimeropoka tu vibaya.
Mm. No, yani sisi utasikia wahuni, sijui twende
Ndo uhalisia.
Hayo ni uhalisia,
kulia, twende yes.
Na hata show zenu
uhalisia.
Mm.
sasa hivi at least vitu vinabadilika. Show zenu nyingi wanaohudhuria ni aina hiyo ya watu wanaotajwa wahuni.
Ndio. Yaani sasa ni vijana.
Yani yes, ndo nilikuwa nataka
Ya, ni vijana. Na
Sio tu vijana,
nijue.
tunaposema wahuni
vijana
Mm.
ni yani unajua muhuni unajua ni mtu kama hivyo. Unajua mimi mwenyewe hata babangu muone ukivaa mashati yake chini hivi anakwambia muhuni.
Na kuelewa. Yani mimi mwenyewe pia nikisema muhuni simaanishi kwamba
Si unaelewa kwa hivyo
26 anawatetea wanaye.
no, kwa sababu unajua kuwa muhuni haimaanishi ya vile watu wanachukulia. Kuna vitu tu mtu akikuona anaona, mbona wewe muhuni? Kwa sababu mtu mwingine akimuona ndugu yangu hapa Steve International na hicho kinandi chake, huyu muhuni muhuni.
Muhuni.
Ehe, lakini simaanishi, lakini nataka nijue uhusiano wa wasanii wa muziki wa Singeli na vijana ama hilo neno wahuni linatoka wapi?
Hamna, hiyo ni neno tu unaweza ukalitumia, ni kwa mfano ni neno badala ya lile neno labda wanangu, masera. Unajua kuna kauli nyingi, unajua kuna machizi. Kwa hiyo unaona kuliko kutumia machizi hapa, kuna watu wenye akili zao wakaniona mimi mwenyewe ndo chizi, bora nitumie tu hata wauni.
Machizi boti. Masela.
Kwa hizo ni kazi ziko nyingi sana, zingine ukisema mtu anaona, jamani ziko nyingi sana hizo kauli.
Mm.